فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، لا شك أن الاختلاف والتنازع سبب للفرقة والفشل، مما يجعل المختلفين لقمة سائغة لأعدائهم، وواقع الأمة يشهد بذلك. فلما كانت الأمة متحدة تحت راية واحدة ومندرجة تحت قول واحد عمدته الكتاب والسنة، كانت لها السيادة والريادة. ثم لما ظهرت الأمراض مثل حب التصدر والانفراد بالرأي وازدراء آراء الآخرين، أوهنت الأمة وأضعفت قواها. لذلك نهانا الله عن التنازع والتخاصم، لأن في ذلك ضعف للأمة. قال الله تبارك في علا: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وقال تعالى: إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. ألا من كان قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن هذه الملة ستفترق على 73، 72 في النار وواحدة في الجنة، وهي الجماعة. أيها المسلمون، إن واقع المسلمين يشهد شهادة لا ريب فيها أن أهم خصائص هذه الأمة أنها أمة واحدة. قال الله عز وجل: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyetukusanya kwa lengo la kumuadhimisha yeye baada ya idadi ya masiku ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Risala yetu katika khutba yetu hii ya leo ni kuwa hatuna shaka sisi kwamba ikhtilafu na uchesi ndiyo sababu kubwa ya farikano na ni sababu kubwa ya kufeli. Haya yamewafanya wale wenye kukhtalifiana kuwa ndiyo chakula ama chonge linalopita kwa usahali kwenye koo za maadui yao. Na matokeo ya umma hivi tulivyo nao unashuhudia hilo. Umma ulipokuwa umeshikana chini ya bendera moja, wakawa wameshikana chini ya kauli moja, ngome yao ikawa ni kitabu cha Mungu na sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na utukufu na uongozi bora. Lakini maradhi yalipodhihiri, maradhi yenyewe ni mfano wa kupenda mtu kujitokeza na kujitenga na kujipwekesha na rai na kuweka madharau kwa rai za watu wengine. Hapo ndipo umma ulidhoofika na nguvu zao zikadhoofika. Allah tabaraka wa taala anatukataza katika Qur'ani tukufu kukhtalifiana na kuchecha kwenye neno la Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambayo inatuonyesha sisi udhaifu wa umma. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu Allah wa rasulahu, mumtii mtume wake, wala tanazau, musikhtalifiane, fatafshalu, mukafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikaondoka. Wasbiru, subirini, inna Allaha maa sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Aya ya kwanza. Aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wala takunu kalladhina tafarraqu, musiwe kama wale walofarikana, wakhtalafu min ba'di ma jaahumul bayinat, wakakhtalifiana baada ya kujiliwa na uwazi. Wa ulaika lahum adhabun adhim, hao watakuwa na adhabu kali iliyo kubwa. Akasema tena Mwenyezi Mungu, innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale walofarikanisha dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay, wewe huna chochote kwao. Hapa simama kidogo kwenye Mungu kusema lasta minhum fi shay, kwenye baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wasema kuwa ni kusudio la mtume kuwa huna chochote kwao na wastahiki wewe kujitenga na wao. Wewe mtume wastahiki kujitenga na wao kwa kule kuwa wamejigawanya kuwa makundi makundi. Innama amruhum ila Allah, jambo lao liko kwa Mungu. Thumma yunabbiuhum bima kanu yafalun, kisha Mungu atawaelezea kwa yale walioyafanya. Sasa hapa wanavyoni wakanasa kitu kimoja, wakasema hukosea baadhi yetu sisi Waislamu kwa kusema aya hii mpaka Mungu kusema wakanu shi'an lasta minhum fi shay, ya wakusudia makafiri, Waislamu hawaingii katika aya hii. Wallahi, wanavyoni wa tafsiri wamelikataa hilo, wanasema ikiwa mtume ni wa kujitenga na kuwa mbali kwa wale wenye kujigawanya kuwa makundi makundi, Waislamu kwa kujigawanya kwao aya hii inawalenga, wanaingia. Kwa hivyo makundi mengi ya kutofautiana na makundi mengi ya kuzozana, ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa kuwa mbali na hao. Waislamu watukufu, waliokuwa kabla yenu katika umma Ahlul Kitab walifarikana kwa makundi 72. Umma huu umefarikana kwa makundi 73. 72 motoni, moja peke yake peponi, wakasema wahia aljamaa. Na jamaa iliyokusudiwa bila ya sherehe ndefu ni jamaa iliyoafiki haki hata kama ni mtu mmoja. Hivi mtu mmoja peke yake ikisadifu haki kuweko kwake, yeye ni jamaa. Si jamaa mkao wa watu na gurupu la watu na taifa na ulimwengu. Jamaa mtu mmoja tu awe amesimama kwa misingi ya haki itakao Mungu na Mtume, hiyo ni jamaa, na ndiyo jamaa tunayoikusudia sisi Waislamu watukufu. Matokeo ya uhai wetu tulonayo washuhudia ushuhuda usiokuwa na shaka ya kuwa nini? Anna ahamma khasaisi hadhihi al-umma, mambo muhimu yanayohusu umma huu, kwanza ni mtu kufahamu annaha ummatan wahida, kwamba ni umma mmoja. Mwenyezi Mungu asemaje? Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika umma wenu huu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ni Mola wenu mlezi niabuduni. Hii ni 51 Suratul Mu'minun. Sasa basi, sikiza walonukuu kutuzindusha sisi Waislamu, wasema haya: innana nushahidu bi ummi ayunina, sisi twashuhudia kwa macho yetu. Kushuhudia nini? Kushuhudia fi aman, kikundi fulani, la hamma lahu illa tafriqa almuslimin, Kikundi ambacho hawana hamu, hawana bidii isipokuwa kufarikanisha Waislamu. Wa badhra budhuri al-ikhtilafi, na kumeza mmea wa kutofautiana kati yao. Wa inna lana kadhalika, sisi Waislamu tunao hivyo hivyo, ikhwatun, ndugu, yasauna fil ardhi, wanaotembea katika ardhi, yadhunnuna anna al-asla an takuna kalimatul muslimina shatta, wanatembea katika dunia hii na katika ardhi hii wakidhani kwamba asili na msingi wa Waislamu ni kuwa vikundi vikundi. Tunao watu hao. Watu hawa wamenaswa na mshairi mmoja. Huu mshairi huambia hivi, tueleweni ya kwamba tuna kikundi ambacho wao husambaza kuwa asili ya umma huu ni kutofautiana. Ha makundi kuna watu wanapenda, huku kutofautiana kuna watu wanakupenda, huku kufarikana kuna watu wanakupenda. Hurimu hidayata dinihim wa uqulihim. Nina tafsiri haya mashairi tu, si yangu. Watu hawa wamenyimwa hidaya ya dini yao na akili zao. Hadha wa rabbuka ghayatul khusrani, hili na apa kwa Mola wako mlezi ndicho kikomo cha mtu kuhasirika. Taraku hidayata rabbihim, waliacha hidaya ya Mola wao mlezi. Faidha bihim, kitahamaka wao, gharqa minal arai fi tufani, wameghariki na kudindimia katika fikra tofauti tofauti katika tufani. Watafaraqu shi'an, wakaja wakafarikana makundi makundi. Biha nahjuhum, huko kufarikana makundi makundi ikawa ndio barabara yao. Min ajliha ila shanani, kwa sababu ya kutofautiana huko wakenda katika uchesi na ugomvi mkubwa sana. Asemaje? Kullun yara ra'yan wa yansuru qawlahu, kila mmoja akawa huona fikra na akawa anainusuru kauli yake. Walahu yuadi saira alikhwani, na kwa hiyo fikra akawa huwapiga vita ndugu zake wengine. Walau annahum inda tanazui waqafu, lau kwamba wao wakati wa kutofautiana walisimama. Litahakamu lillahi duna tawani, kuhukumiana kwa Mungu kwa kitabu cha Mungu bila kufanya taksiri. La asbahu ba'da alkhisami ahibatan, wangekuwa baada ya kuchecha kwao ni vipenzi. Ghidha alida wa madhallatu shaitani, ikiwa hilo nchuki huwatia maadui na ni udhila kundi li shetani. Lakini venewe wachu wapenda wachu kuchecha. Kuna kikundi venewe wapenda hawaoni raha kuona watu wameshikana. Kuona raha kwao lazima kupatikane tofauti, ili ionekane kwamba si watu wa kuzoea sisi kuwa kitu kimoja, na ni watu wa mazoea kuwa kitu kimoja. Kwa nini hawa watu wasijulikane na Waislamu kwamba hawa ndio msingi wa kupenda tofauti na ndio msingi wa kupenda watu kukachana? Nitakupa mfano mwema ndugu zangu katika imani. Sisi tuna sauti huwa tukitoa tukisema, lakini hakuna wasiwasi, tofauti ziko, hutofautiana. Hatukusema kuwa tofauti hakuna, tofauti ziko, watu hutofautiana, lakini kwenu mumezidi kwenye kutofautisha. Maana likithubutu la mwezi hapa hapa, tofauti huwa ya kutokea kwapi? Likithubutu la mwezi kuwa hapa hapa umeonekana, tofauti huwa zatoka wapi? Na hii ndio kauli tunayosema siku zote, hatutaki mzozo, lakini twataka tukitumie kitabu cha kutuondoshea sisi mizozo. Lakini wako wapenzi wa mizozo. Mwezi ikiwa umeonekana hapa hapa, kuna tofauti hapo tena, hupatikana tofauti kati ya wanavyoni? Lakini hapana, hapa pana fikhi moja taka tuielewe kwenye meseji yetu ya leo, ya kwamba kama kwamba huu mwezi wa watu kuingia kwenye ibada na watu kutoka kwenye ibada ni uwe umehusishwa kwa watu fulani na gurupu fulani.
Gurupu fulani ndilo lifaalo kuwa mwezi wao, waliandikishiwa wao huu mwezi. Bila wao hakufanyiki chochote, bila wao hakuswaliki Idi, bila wao hakufungiki, mpaka wachangaze wao. Wallahi alladhi rafaa samaa bila amadin, lazima saa tusimame kwa misingi ya kasi zaidi ya ukweli. Ni kwa nini ikiwa Nchongwe tu hapo mwezi umeonekana, ikiwa Garissa mwezi umeonekana, wala hasi mambo ya leo bwana, mambo ya miaka yote huonekana mwezi hapa hapa, Watamu hapo, na sehemu ngapi zimeonekana mwezi? Kisha wewe ukitefutwa, ingia kwenye hewa uwaliwaze Waislamu, useme ukweli, Ramadhani endelea ama Ramadhani imetoka, hupatikani kwa simu. Ni uongozi gani huu? La ilaha illallah tulionao sisi wa viongozi hao Waislamu wanaotutesa kwa kutofautisha umma. Kwa hivyo ikiwa ni masala suala la kufarikana, hatutaki kufarikana. Chief kadhi wetu naye na mchango wa kutuliza umma, kushikanisha umma. La kama si hivyo, atoe nafasi, atuachie wenyewe, twaweza kuwa machifu kadhi bwana, au sio? Atoe nafasi vijana washike mamlaka, chief kadhi, tutaendesha mambo biidhnillahi alkarim. Lakini isiwe kwamba mikakati yetu sisi twaitaka sharia na mikakati yake ikawa inataka katiba tu kuridhisha serikali. Vipi jamanini? Haya ndiyo mambo ambayo hutuko makoo, kisha tukisema mkasema tumekuja kwa kasi sana na pengine twaziingilia serikali. Hatuziingilii serikali. Na ikiwa itakuwa hakuna budi, ndugu zangu Waislamu, itakuwa tutabidi sasa iwe potelea mbali, kusamehewe maisha. Vipi jamanini? Yani kila namna tunavyofuata, twendeni kinamna hii, twendeni kinamna hii, haliwi, twendeni kinamna hii, haliwi. Tofauti zote ziwe misingi viongozi wetu. Itafungamana vipi wewe uwe unataka kuunganisha umma kwenye masikukuu yenu ya kiserikali ambao haina misingi yoyote na dini yetu? Dini yetu mambo yake ni mbali, sharia yetu mambo yake ni mbali, na katiba mambo yake ni mbali. Mwataka kututotora tuziingilie hizo katiba zenu za kuoza, kisha mtuulie mbali sote. Ndugu zangu katika imani, hani mambo kutia utungu. Si kwamba kuwa tunataka kuikosea serikali bwana, lakini kwa nini na wao wasichunge ile heshima kamili ya Uislamu wetu? Na kwa nini yeye Chief Kadhi asiwe ndio mchango mkubwa wa uwakilishi wa Uislamu? Sisi tumemwamini nani? Kwani ni kwamba kuwa sisi hatutaki kumsikiliza yeye? Kisha ndio hurudi mkasema ya kwamba Waislamu wako rafu, Waislamu wako rafu. Kwa nini tusiwe rafu? La dini yetu linalohusiana na dini yetu tuatieni wenyewe, tufanyeni utakavyo. Pale mtakapotaka kutia mkono wenu kwenye maadili ya dini, hatutakubali la dini kuharibika, potelea mbali, wala halitatushika kwamba kuna watu walikufa, kuna watu walikufa. Man lam yamut bisayfin mata bighairihi tanawaat alasbab wal maut wahid. Asokufa kwa upanga atakufa kwa sababu nyingine. Mauti ni mamoja tu, lakini sababu zimeenea. Si kwa kuwa itafikia sisi jamani, mpaka Muislamu imekurubia kutoka kwenda kuswali pia iwe kushauri moyo wake. Kwa nini twende kinamna hiyo? Au hivi sasa serikali ataka kusema kwamba Waislamu si watu wa amani? Wako watu wa amani zaidi kuliko kushinda Waislamu? Na ikiwa nkushika kusema masala ya tabu, masala ya kuleta tabu na masala ya udhia na masala ya vifo hapa, pelekeni dira kila pahala ndugu zanguni katika imani, wala isiwe hofu hii ambao tunatiwa sisi kwa heshima zetu tulizo nazo, basi tutakuja kunyimwa na mambo yetu yote. Hatia ni mtu akisema utakuwa wewe umeingilia serikali, akisema wewe hufanya ugaidi, akisema nini. Ikiwa ni ugaidi, mvachu wote wa Kenya hii magaidi.
Potelea mbali iwe Ramadhani ya mwisho tufile mbali basi. Ikiwa ni ugaidi, wote ni magaidi, kwa sababu ni ugaidi. Ni mangapi yanaofanywa na watu ambao wawajua? Ikiwa ni Mungiki, wamefanya mangapi ya ugaidi, na mangapi na mangapi na mangapi. Lakini hivi sasa utapata Waislamu hivi sasa ambia, lakini ustadhi usende kinamna hiyo, hali ni mbovu. Na iwe mbovu, na iwe mbovu jamani. Lakini ikiwa itakuwa wenye kutuwakilisha katika serikali hii hawana maana, haina haja ya kuja kuzungumza na sisi kutaka kura kwa yoyote. Ndipo pale tukawambia ni maana gani hizo kura na mambo ni hivi hivi namna alivyo. Wanakuwakilisha gani inayoitwa kuwakilisha kidini itakiwao? Na tafaruka ni hizi tafaruka zinazochangiwa na ndugu zetu waumini wanalolipenda hilo. Kwa nini? Kwa nini jamani? Hii masala ya kuanda saumu ambayo ni rukni katika rukuni za Kiislamu, wallahi wanavyoona wanasema ni muallaqun birruya, hasi masala sisi kupenda mizozo wala kupenda tofauti. Muallaqun birruya ni kitu kimetundikwa kuanza kwake kwa kuonekana tu, kutoka kwake kwa kuonekana tu. Chief Kadhi haya hayaelewi, hayaoni haya. Hakuna masala ya dini kupendelea nkoo fulani watakavyo kufanya hivyo kufanywe tu. Dini ni kuandamwa maadili anayotoka Rabbu samawati wal ardh, ikhwatal iman. Lidhalika tutasimama kwenye misimamo ilivyo. Heshima yetu iko pale pale sisi Waislamu. Waislamu heshima yao licha kumuheshimu aliyekafiri kwa maadili yake, Uislamu umetufundisha sisi hata kumuheshimu tungu kwenye shimo, na imetufundisha namna ya kuishi na yoyote popote. Si kwa kuwa haya ni mageni kwetu, tunaweza kuishi na yoyote, lakini ukimtiriri Muislamu kwa lake juu ya heshima zake, ndipo hatimaye hukosa nidhamu. Na hii ndio binadamu, haya ndio binadamu. Huwezi kumwandama mtu kumwandama mtu kumwandama mtu na kuheshimu na kuheshimu, twende hivyo, fanya utakavyo, tuate sisi na yetu, bado tu bado tu bado tu. Hapana, itafikia hadi ya kuwa bwana tumechoka. Na hapo tukisema tumechoka, ndio kisha munageuza dira mkasema hawa ndivyo waovu na hawa ndivyo magaidi. Hakuna magaidi katika Waislamu, na tukitaka kusema kuna magaidi, basi tuungeni mkono kwamba kuwa sote magaidi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wote magaidi. Chief Kadhi, ndugu yangu, umakinishe huu umma, mjukumu hilo umepewa, na jukumu lina masulia makubwa sana. Usipende kila mwaka iwe lazima kupatikane makundi. Kundi limeswali leo, kundi litaswali kesho. Kisha kitu chengine, ningependa hii risala iende kwamba sisi juu ya kuswali kwetu mbele na kufunga kwetu mbele, hatuna kashifa zozote ambazo tumezifanya kwa wanaofunga kuchelewa wala wanaoswali kuchelewa. Tunavotaka ni kwa kuwa na wao kwenye kuswali kwao kesho, nidhamu iwe ya hali ya juu na kashifa na kubatilisha, kwa sababu huamua tukavumilia kwenye mengi, lakini tushindwapo twaweza kujibu na jawabu zetu kisha huwa nzito kwenu. Kana message chungu mzima ambazo zimekuja kupitia kwa idhaa fulani kubatilisha haya yetu, kutolewa fatwa ya Saudi Arabia kuwa watu wa kuharibu dini. Ati Saudi Arabia watu wa kuharibu dini, vachu vanazi huku ndivyo maswahaba. Jamani, tunaenda vipi? Eti watu wa Saudi Arabia penye Haramaini Sharifain wale huharibu dini, watu wa Nkoma huku na nazi ndivyo wanaharibu dini. Tunaenda kinamna gani jamanini hivyo? Moja, Saudi Arabia hivi leo wameswali Idi ama hawakuswali Idi? Ni mfalume gani alokufa kwao kwa hii swala Idi? Kujera. Ni sikusema Idi ikisadifu Ijumaa Saudi Arabia haiswali kwa sababu Mungu humchunda mfalume kwa kumuua, au sivyo? Sasa a'udhu billah, leo ni Ijumaa, hakufa mfalume yoyote na Idi imefanyeje? Sisi ndugu zanguni, la muhimu linalotakiwa ni tuweke mbele kuwa tumetenda, ndivyo sivyo? Baada ya mtu kutenda, ni lipi la muhimu analolingojea kwa Mola wake? Ni kukubaliwa na kuafikiwa, au sio? Tuna guarantee kwa yote tuliyotenda kwamba kuwa tumekubaliwa ama tumepata taufiki. Haya ndio ya muhimu ya kila mmoja kuwa na hamu hiyo, sio kwamba kuwa umuhimu ni mtu kupewa idhaa kubatilisha saumu za watu, kubatilisha Idi, kesho si Idi, Idi lazima iwe ni Jumamosi. Baada ya kuwa imethubutu hapa hapa kwenu, umeonekana mwezi kila pahala, na sisi twataka mwezi wa kwetu, na bado tuko kwenye tofauti. Ni hapa kwenye mwanzo wa khutba kusema ya kuwa kuna watu na kuna gurupu ambalo hulipenda hili la kutofautiana. Kilima changu cha mwisho insha Allah kwenye kufunga khutba yetu hii ni baba mmoja aliwakalisha watoto wake akawapa wasia. Kabla ya kuwapa wasia, kwanza aliwafanyia mtihani mmoja. Aliwatukulia kijiti, kila mmoja akampa kijiti chake, kisha akawaambia kila mmoja akivunje. Kila mmoja akakivunja chap chap. Kisha vijiti hivyo hivyo akavikusanya tena akazifunga pahala pamoja, akamwambia kila mmoja sasa ajaribu avunje. Hakuna hata mmoja alovunja hata kimoja. Mwafumu ikhwa? Sasa sikiliza baba alivyosema. Asema mumeona kila mmoja alipopewa kijiti chake kakivunja chap chap. Hivyo hivyo tulipovikusanya hakuna aloweza kukivunja. Ndivyo namna ya mtu kuwa mmoja mmoja humenywa chap chap, lakini watu wakiwa na umoja pamoja hakuna ambaye ataweza kuwashinda. Sasa chukueni haya. Kunu jami'an ya baniya idha tara khatabun wala tatafarraqu ahada ta'ba al'asa idha ijtama'na takassuran wa idha iftarakna takassarat afrada. Akamwambia watoto wake, kunu jami'an ya baniya, kuweni watu wa moja, shikaneni muwe kitu kimoja nyote. Idha tara khatabun, wakati atakaposibiwa na msiba ukitokea, tatizo likitokea, basi nyinyi kuweni kitu kimoja. Wala tatafarraqu ahada, wala musifarikane kila mmoja akawa peke yake mmoja mmoja. Kwa nini? Tabal aswa idha ijtama'na takassuran, vijiti hivi hukataa kabisa. Tabal aswa, hukataa vijiti. Idha ijtama'na, zinapokusanywa pamoja, takassuran, kukataa kuvundika. Lakini wa idha iftarakna, zinapofarikishwa kila kijiti peke yake, takassarat afrada, basi huvundika kimoja kimoja. Ni mfano aliowapa watoto wake, ambao ni mfano twataka kutukue sisi Waislamu watukufu. Hili la watu wote kushikana kwa kitu kimoja kweli ni jambo zito. Mbona kwa kula pilau huungana tukawa kitu kimoja, au sivyo? Mbona kwa ngoma huungana tukawa kitu kimoja? Mbona hata kwa kuchecha, lao kwamba masala yaenda nkuchecha, mbona huungana tukawa kitu kimoja watu wote? Kwa nini kwenda kuungana kwa kitabu cha Mungu na sunna iliyosihi, kwa nini hili nzito? Si zito, lakini kuna watu huona ya kuwa Pengine watu wote wakishikana kwa kitu kimoja, pana mambo ambayo yatakosekana, pengine hurudi kwa maslahi yao. Na mtu asitazame maslahi yake, ayatazame maslahi ya dini. Leo ni siku kuu dunia mzima, Waislamu wamejitokeza kila pahala kumwadhimisha Mwenyezi Mungu baada ya ibada muhimu ambayo tumeifanya ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuweni na wasiwasi kama walivyokuwa maswahaba kwa kujitahidi kutenda, hatimaye kuwa na wasiwasi wa kukubaliwa. Lakini tuna matarajio ya kuwa maadamu tumetenda kwa usawa na kwa kusihi, lililobaki nkutakabaliwa na Mwenyezi Mungu atatutakabalia insha Allah. Lakini mawili ni sharti yapatikane kwetu, la hofu na la matarajio. Lazima tuwe na hofu na lazima tuwe na matarajio. Mawili haya yakikusanyika kwenye moyo wa kila mu'min, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkamilishia kwenye mawili yote hayo. Ikiwa hofu zake ni kuogopa dhambi zake, kuogopa mateso ya Mungu, Mungu atamuaminisha asimtese. Na ikiwa matarajio yake ni kutarajia rehma za Mungu, farahmatullahi wasi'a wa rahmati wasi'at kulla shay fasaktubuha lilladhina yattaqun. Leo ni siku kuu ilopambana na siku kuu, kwa sababu aljum'atu ni sayyidul ayami fil usbu', na imethubutu hakuna kero ya kwamba ikisadifu Idi kuwa siku ya Ijumaa huswaliwa Idi, haiswaliwi Ijumaa. Lakini hakukatazwa pia imamu lao atasimamisha Ijumaa kwa ambao hawakuhudhuria Idi, bali shika hata kama wataka kuswali pia. Kuna tatizo, kuna tofauti hapo kati ya wanavyoni? Lakini eti mpate mtu kwenye kiredio Rahma ave hupiga mikele kishindo, Idi ikipatikana siku ya Ijumaa, nani kasema maneno haya? Waliapata kwapi? Twaliapata tulipoapata, tulipoatoa ambapo hukuwavona. Sisi tumeapata tulipoapata, tuliangalia tukavona. Uwe hata ukiangalia huvoni. Tumefahamiana sana? Huvoni. Sasa maadamu huvoni ndio utapiga kelele sema, na yoyote anayetaka tuko tayari kuchallenge na yeye kwenye idhaa, umma wote watusikie. Twende tukachallenge jambo gani? Itakuwa kujitokeza kwenda kumchallenge mtume ndiye alotuambia. Isi husimama alipotusimamisha mtume. Mtume asema maadamu umeswali basi, wataka swali. Tumeswali sisi mbasi na atakaye. Ukisema atakujadiliana, atakujadiliana na nani? Enda kajadiliane na pilau inaona ama hakuna nama. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya tutaambiwa kwenye khutba ya kuwa ni khutba za kuleta mizozo, si khutba za kuleta mizozo wala kuleta hamasa. Ni mambo twataka yataratibike na kutaratibika sisi kuwa wataratibu kwa kuyataratibisha mambo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Wa kullu amin wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna